Uingie pale ndani, utoe kibegi ulichokuja nacho na uondoke, maana mimi ni mzao wa hapa na huyo Chendu tunafahamiana vizuri tu. Sitaki muniletee balaa katika mji wangu.
Aswa hiyo nzuri hiyo. Shemeji hiyo nzuri. Kabla hujanitoboa sindano mimi, jitoboe wewe. Maumivu yake ndio utajua unitoboe au uache. Nilikugundua mapema kama wewe una kisokolo kwinyo. Una roho mbaya wewe. Sasa nikwambie kitu kimoja. Wewe huyo, mimi hapa siondoki. Kuondoka kwangu nipate Zuhura au uje grade au nichukue. Mimi hapa siondoki. Umemwona yule dada? Yule ni dada yangu mimi ambaye ni dada yake Kipunje. Ni maamuzi yake abaki hapa au aondoke mjini, maamuzi yake. Ndugu yangu, twende kwa mzee Chendu tukapambane naye kumpata Zuhura.
Kwa mzee Chendu tena? Ina maana maswaibu yote yalotukuta umeshasahau?
Ndugu yangu, vita ya kwangu mimi ndio vita yako wetu. Tukubaliana tokea mara kwanza. Ndugu yangu, twende.
Wewe Kipunje, baki hapo hapo. Sasa inua hiyo miguu yako uone.
Na tena ukitoka hapa ukienda huko, basi baki huko huko. Hapa kwangu sihitaji nikuone. Amini eti hapa mimi sing'oki mpaka lije greda. Mimi Kimeza huyo. Sasa basi nataka nikwambie kitu kimoja mke wangu, sawa? Yeye anajifanya kenge, mimi nataka nimuonyeshe umamba. Na kama mimi nitashindwa juu ya hili, nitatoka hapa nitakwenda kwa mzee Chendu kumwambia kwamba yule kijana unayemtafuta yupo pale kwangu.
Hapana mme wangu, hebu subiri kwanza mpaka baadaye, labda yule kijana ana hasira, mpaka mida ya baadaye atakuwa hasira zake zishatulia.
Mimi kama ataendelea hivyo, mimi sina budi kwenda kule. Alafu kitu kingine mke wangu, ninachohisi mimi au labda na hivi vipishipishi unavyovipikapika hapa nyumbani hapa, huenda kawa kwa nogewa, ndio maana hataki kuondoka. Sasa basi, punguza mke wangu, at least miogo asubuhi mchana ukiweka vitu vyako vile, jioni tunakandamiza tena miogo, ataondoka yule.
Sasa mme wangu umezidi. Miogo asubuhi, mchana miogo kweli? Adui yako siku zote umsogeze karibu mme wangu, hata akienda huko mjini apate la kukiongea.
Ah, hapo kweli mke wangu atasimulia kule.
Sasa.
Nilikwenda kwa Kimeza hivi na hivi hivi na hivi kwa shemeji yake Kipunje. Hapo nimekuelewa mke wangu. Sasa basi mimi hapa sina budi kukaa sana na kwenda shambani. Hapa mwendo wa miogo kuanzia kesho na kwenda shambani kuchuma miogo, hasa kuchuma kuchimba.
Yaani ukipunje? Hapana jamani, katuletea balaa. Tena balaa lenyewe sio la nchi hii.
Mjomba yako na tutaingia wote ndani kwenda kumfuata mwali. Kama kuna kitu mjomba kitakuwa kimepelea kimepungua, wewe niambie, ili mradi nijue na jazilia vipi, tusije tukaaibika mjomba.
Mjomba, una maneno kali kweli. Hapana.
Basi sawa mjomba, wacha mimi nifike nikamwandae shangazi yako, maana kama unavyojua wanawake, ukimpa taarifa sasa hivi kwamba tuna safari au tuna kitu chochote tunataka tukifanye, basi kujiandaa kwake ndani ya masaa. Na ili jambo mjomba si linafanyika leo. Kwa hiyo wacha niwahi nyumbani mjomba, ili mradi tuwahi shughulini.
Sawa mjomba, nisiwe na maneno mengi. Hebu ngoja mimi nielekee nyumbani nikajiandae na shughuli.